Want equity and equality. Tunataka kila mwananchi wa Kenya aweze kwenda hospitali, atibiwe na aende nyumbani. Mipango yao yote, hakuna mipango ya kupeleka Kenya mbele, ni kudunisha taifa letu la Kenya. Kuna hata wale watu they imagine that Kenya is a failed state. We want to tell them, shame on you. Kenya is not a failed state. Kenya is a blessed nation. Kenya is a great nation, and we are going places because we believe in ourselves, we believe in God, and we believe in our country. Sijui kama tunaelewana jameni. Unajua kuna watu unasikia viongozi wengine wanaongea, unashangaa, why are they leaders? If they don't believe in this country, they believe nothing good can come out of Kenya, why do you want to be leaders in Kenya? Give us a break. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? So mi nawauliza wananchi, kuna manabii wa uongo wengi. Tunaelewana? So we want to work together. And I am very confident that working together we can go places. Neno la Mungu kwa Zaburi 133 mstari wa 3 inasema, how good and how pleasant when brethren live together in unity. Yaani Mungu anasema ni ajabu kiasi gani ndugu na dada wakiishi kwa pamoja. Ndio sababu tumeungana katika serikali ya mapana na marefu ya broad based, kwa sababu hivyo umoja ndio mapenzi ya Mungu. Na mstari wa 3 kwa hiyo Zaburi 133 inasema mahali kuna umoja, mahali kuna unity, God commands a blessing. Mungu anaamrisha baraka. When we are united, we can be blessed, we will be blessed. That is what God promises our nation. Kwa hivyo nawauliza ndugu zangu wote, ma MCAs, wabunge, magavana, mawaziri, kila mmoja wetu tuungane, tushirikiane. Kenya hii ni nchi ya maana sana, na Kenya hii tunaweza kupeleka mbele. Na watoto wetu wote na kina mama na wazee, we can all be united and take our country forward. Kwa hivyo ndugu zangu watu wa Vihiga, mimi nasema asante sana kwa kunikaribisha. Nimepata barua kutoka hawa wahubiri na wamesema wanataka tuwe na kongamano mapema mwaka ujao, na mimi nataka niwaambie niko tayari. Niko tayari. So tutashirikiana pamoja na nyinyi. Mambo yale mengine mengi ambayo tutakuja kusema wakati mwingine, but I'm truly happy, I'm proud. Unajua wakati nilipata mwaliko wa askofu nikuje hii sherehe, nikatafuta hii kofia yangu nilikuwa nimepatiwa pale mbeleni, nikasema hii kofia lazima niende naye, si ndio? Ama si ndio? Ndio nikae kama mtu ya divine. Unajua mimi ni mtu wa kanisa la AIC. Sasa AIC na ADC si mnaona inakaribiana hapo, imekosana tu mahali moja. So tuendelee namna hiyo. So otherwise, ndugu zangu watu wa Vihiga, nasema asante sana kwa kutupokea hapa leo. Kazi zile zingine zote nimekubaliana na mbunge wenu Bwana Gimose, nimekubaliana na yeye tutawajengea stadium kidogo hapa Hamisi, tutajenga affordable housing hapo, tutajenga markets hapo, tutajenga hiyo maneno yote. So we are all moving in the same direction and we are all together. Asanteni sana kwa kunipatia pia marafiki wa kufanya kazi na wao. Huyu Prime Cabinet Secretary yuko hapa ananisaidia kazi ya kuendesha serikali. Niko na Waziri Oparanya hapa ndiye ananisaidia kupanga mambo ya cooperatives, na ndugu yetu ama dada yetu sasa hapa Madam Imbunya amejoin team yangu, sasa tunasukuma gurudumu pamoja na yeye, na hawa ni watu wa kutoka hapa Vihiga, si namna hiyo? Na wale wengine wote, na wewe Peru, wewe ni mkurugenzi wa mambo ya maji. Usiwe unangojea mpaka bishop anakuja kuniuliza maji na mimi nishakuweka bodi ya maji. Wewe panga ya maji ya hapa. Ama namna gani? Si yeye ndio mkurugenzi wa Lake Victoria maji? Sasa wewe wacha kusumbua mimi, askofu asiniulize. Akiniuliza tena nitatafutana na wewe. Si namna hiyo jameni? Lakini otherwise asanteni sana ndugu wananchi wa hapa.
Ninawapenda sana. Maneno yale mengine yote nafikiri tumeyashughulikia. Asante sana, Mungu awabariki na orio muno, Nyasaye amulinde. Mungu awabariki.
Tafadhali. Wengine wetu tuketi, tuketi. Let us take our seats please as we launch the strategic plan. Namwalika Archbishop pamoja na General Secretary na General Treasurer. Your Excellency, I'll request that Archbishop ashike pande moja. His to the leaders of the church today. Appreciate. The next one is to Assistant General Treasury, Reverend Jonathan Odari. Reverend Jonathan Odari pia anapatiwa zawadi yake ya appreciation, ya dedication na commitment. Makofi kwake tafadhali. And the next one is for Reverend Swadi. Reverend Swadi pia apokee yake. And the last by no means least, Joseph Changilwa, Chair Elders Committee. Huyu ni Chair Elders Committee, anapewa yake. Makofi kwake Elder Committee, ya Elders Committee, makofi kwake. Your Excellency, there is also a gift that the church has prepared for you. Na kwa hiyo kofia imevaa inaonekana wewe tayari ni member. Makofi ya rais akipewa zawadi yake pia na kanisa. Amepatiwa na Archbishop mwenyewe. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Kwa sasa naomba nimkaribishe Cake Matron ambayo ni Minyoso aje hapa pamoja na rais wa since today it is a celebration. Kuna keki hapa ya African Divine Church. Cake Matron ashike kisu pale amwelekeze rais vile keki tutakavyoikata ikiwa onyesho ya celebration, siku ya furaha leo. Na ni muombe ule atafanya benediction ajitayarishe pale, kwa sababu baada ya keki tunaenda direct kwa benediction. Kwa hivyo Reverend Henry Odhiambo, simama pale. Lakini ngoja kuelekeza. Haya basi, kuna kukata kwa keki na tupongeze rais kwa makofi. Keki ndiyo hiyo inakatwa. Kata.